Oscar, Oscar, mimi nina swali kwa jemedari.
Amezungumza. Okay.
Jemedari Saidi, umejiandaa kwa lolote? Maana unapelekwa kamati ya maadili. Na hii kamati unajua haijawahi kumwacha mtu salama bwana.
Sina maana nataka niseme Oscar amezungumzia mfano wa Shaffih Dauda na Shaffih Dauda tunajua sasa hivi.
Shaffih Dauda. Shaffih Dauda alipelekwa kule. Nyundo ikamwangukia miaka mingapi? Mitano. Mitano. Shaffih Dauda mitano.
Mitano hiyo. Yeah? Mitano pia.
Ah.
Kwa hiyo tunaona kama mitano mingine hivi inakuja, ndio maana tayari kamati.
Wewe jemedari umejiandaa lolote liwalo?
Huwezi kuvuka mto ambao hujaufikia. Inabidi ufike kwenye mto ndio uvuke. Hatua iliyopo, ni mapendekezo ya wenye mamlaka, kwa nilivyosoma mimi, labda wenzangu wenye mamlaka watengue uteuzi, alafu wapeleke kwenye kamati ya maadili.
Aha. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kimoja hapo cha kwanza kijafanyika mpaka sasa.
Ah, watengue kwa na uteuzi hujatenguliwa.
Sawa. Alafu kama wataona inafaa wakupeleke kwenye kamati ya maadili.
Mm.
Sasa siwezi kujibu kwenye swala kama nitaridhika au vipi, wakati hata siwezi kuvuka mto wakati sijaufikia.
Tusubiri kwanza, tuwe na subra. Inna Allaha masabirin.
Wacha tufike kwenye mto, tutavuka.
Maana wengine wakawa wanafikiria, unajua ile kufungiwa miaka 5 hivi uruhusiwi kwenda mpaka uwanjani?
Alafu
Hamna kitu kama hicho.
eh?
Maana wengine wanafikiria hivyo.
Ah, ukipigwa ile kwamba kujihusisha na masuala ya soka uwanjani mtu unaenda.
Hamna kitu kama hicho.
Eh.
Okay.
Wapo ambao wanazuiliwa
Kwa ni issue zako tu za ndani.
Eh.
kuingia kiwanjani na wanatangazwa na wanazuiliwa na kamati. Wapo.
Ah, ile kujihusisha na masuala ya soka manake ni nini? Yaani usijihusishe na soka manake ni nini?
Kama wewe ni
Mjumbe, ehe, ehe.
kiongozi, kwa mfano Shafi kwa mjumbe wa mkutano mkuu, sawa?
Ndio. Mm.
Maana tena wewe huruhusiwi kugombea kitu chochote.
Ndio.
Sawa, huruhusiwi kuteuliwa kwa nafasi yoyote au kwa mfano kuajiriwa kwenye vilabu.
Mm. Mm.
Huruhusiwi.
Mm.
Unataka kuwa CEO, si wanakuteua mjumbe, unataka kugombea si Young Africa, unataka kugombea Simba, unataka kugombea FA, wilaya, mkoa, kuna taasisi yoyote inayohusika na soka ambayo inafahamika na TFF, wewe huruhusiwi.
Mm. Mm. Mm.
Ili kwa mfano Shafii kwa agent na masuala yake kwa mfano.
Haruhusiwi kwa sababu ni swala la soka unatangazwa.
Okay. Meneja wa wachezaji.
Kama unatambulika huruhusiwi.
Okay. Kama utambuliki unaendelea kupiga kazi.
Eh? Sasa
Mimi natoa faida tu.
Sio jibu.
bwana unatupa faida hapa.
Jibu nzuri tumepata.
Eh? Eh.
Elimu kubwa sana.
Sasa unajua kuna kitu kimoja, ndugu zangu hapa na wanasheria pengine wanaweza wakatusaidia.
Ehe. Ehe. Mm. Mhm.
Nilikuwa najaribu kuitafakari ile statement ambayo imetolewa.
Mhm.
Cha kwanza, kamati imependekeza Jemedari Saidi atenguliwe.
Mm. Mm. Atenguliwe. Mpaka hivi tunavyozungumza hajatenguliwa na hayo mamlaka.
Sasa
Hivi tuko hewani hivi sasa.
yes.
Bado
Hajatenguliwa.
Yes.
hamna taarifa hiyo.
Twende sasa polepole Maulid.
Mhm.
Kinachomfanya huyu aweze kumconvict ni kwa sababu ni mwanafamilia ya mpira.
Mm. Mhm. Mhm.
Umeelewa? Yaani ndio maana TFF na kamati zao hawawezi mimi kuniconvict, kunipunish kwa kitu chochote.
Mm. Mm.
Hawawezi kwa sababu mimi sio familia ya mpira.
Ya mpira.
So kama unataka kudili na Jemedari, maana ukimtengua maana yake anakuwa sio familia ya mpira, sio?
Mm. Mhm.
Au mimi naelewa tofauti?
Ni kweli. Maana si ushamtengua.
Si ndio? Yaani huyu sasa hivi wanaye ni kwa sababu bado ni mwanafamilia.
Alafu huyu
So ukimtengua ana disqualify kuwa mwanafamilia ya mpira, alafu unampeleka maadili kama raia.
nafasi. Alafu unampelekaje maadili? Kamati hapo imepepesa kidogo.
Labda kwa sababu ni jambo la kisheria na mimi si mtaalamu wa sheria, wanasheria wanaweza wakanisaidia kwa sababu mahakama zao zinafanya kazi kwa watu ambao ni familia ya kwao.
Ehe. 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 Eh. Mm. Sasa
Sasa huyu aliteuliwa akawa sehemu ya familia.
ehe.
Ukimtengua ni kama unabatilisha uteuzi wake, anakuwa raia.
Mhm. Uteuzi wake siju
Na hapo hapo Kite, kabla hujaendelea mbali, nani anatengua?
Aliyemteua,
Nani
mamlaka iliyomteua.
mamlaka iliyemteua.
alimteua?
Mamlaka iliyomteua.
Si ni kamati?
Ah ah, yeye ameteuliwa
Mjumbe wa kamati anateuliwa na kamati tena.
na rais wa na rais bila shaka
Nani sasa anateua?
Mamlaka.
mamlaka wa TFF.
Tuishi humo tu kwenye mamlaka.
Mamlaka ni nani?
Waishi katika mamlaka ya mpira.
Sasa tunaishije humo?
Ndio maana nasema ishu yangu huyu wanadili naye kwa sababu ni mwanafamilia.
Sawa. Sasa Sasa
Mimi hawezi kudili na mimi ni raia.
lakini
Yaani mahakama zao zinadili na familia ya kwao.
kamati imesema kwanza atenguliwe ili ndo
Sasa ukimtengua na disqualify kuwa mwanachama, atakuwa ni raia, utampelekaje kwenye mahakama za kwao?
Hiyo kamati ya maadili ambayo kimsingi inafanya kazi za kimahakama.
Lakini mi kidogo kama picha naiona hapa anayosema Oscar mzee wa Kaliua.
Picha gani?
Maana sasa huyu bwana ni mjumbe.
Mimi sio mtaalamu wa sheria, wanasheria watatusaidia.
Ni mjumbe huyu sasa hivi.
Wanatusikiliza,
Ndio.
Na ngao yake ni ujumbe.
wanatufuatilia.
Ukimtengua alafu ndio unampeleka kamati ya unampeleka kule kama nani?
Raia mwema.
Labda wakapige naye story, wakapige juice kidogo.
Labda mkapige story tu.
Eba, mbona niangalia mimi sasa?
Mimi katika hilo wewe una comment.
Kwa hilo mimi sina comment. Sina comment.
Yaani huyu ukishamtengua anakuwa sawa na mimi.
Sijui Wilson Huruma katika hilo nao una lolote la kueleza? Wewe Wilson Huruma.
Bwana na maanake Oruma ni mtaalamu sana wa sheria huyu.
Au nawe ni mwanafamilia? Maana kama mwanafamilia ni mtaalamu wa sheria, basi msogezee kipaza.
Ndio. Alafu huyu ni mwanafamilia kwa sababu si kocha huyu.
Kama
Kocha njoo. Si mwanafamilia huyu. Huyu ni kocha anayetambulika na shirikisho.
Kwa hiyo naye unamuandaa, naye unamuandaa.
Njoo, njoo, njoo mwanafamilia.
Njoo.
Apelekwe huko.
Na wewe ni mtaalamu wa sheria. Hebu tueleze
Wilson Huruma mzee wa Jambia.
Mtaalamu wa sheria 17 za soka, lakini
Bwana vipi?
huyu anazungumza sheria 17 za soka.
Za soka zinazotawala mpira.
Yes.
Sasa bwana wewe unasemaje?
Kweli hizo ni mtaalamu.
Mtaalamu.
Yeah, kweli hizo.
Sasa wewe unasemaje kuhusu hili sakata la jemedari?
Ah. Mi niseme
kwamba wakamnyoe nywele tu.
hapana, siko mbali sana na kile ambacho amekizungumza, anakizungumza Oscar.
Oscar.
Yeah.
Unacheza mule mule.
Yes, huwezi kutumikia mabwana wawili. Unaelewa? Kwa hiyo tangu wakati Jemedari anakubali huu uteuzi, hiki ambacho kimetokea hii leo alikuwa anakitegemea kwa sababu ilikuwa ni lazima kitokee. Hii shirikisho ambalo tuko nalo ni kama mbingu ya mfalme Juha.
Kwa maana kwamba
Hawataki kusemwa. Na walimweka pale ndani makusudi kali, purposely walimweka pale ndani.
Eti makusudi kali.
ili
Kwa nini alikubali?
Walijua kama wana
Yaani issue iko kwa muhusika Jemedari, kwa nini alikubali?
Walimchekecha.
inawezekana jemedari alikubali kwa masharti kadha, na kwa sababu labda hataki kuyasema hapa, labda inawezekana yeye aliwapa masharti yake.
No. Okay, hayo ambayo hataki kuyasema, ataenda kuyasema kule kikaoni na taratibu zao zilivyotengenezwa. Hawa wanafamilia mambo yote ya kusema yasemwe kwenye kikao.
Yaani wale walikuwa wanajua wanachokitaka.
Kuna guys, kuna vitu vinachanganywa.
Ndio.
Sawa.
Wakati watu wanaendelea kucheza mshindo bilionea huko.
muhimu sana kwa shilingi
Ndio.
Ukiwa kiongozi kuna miiko ya kama kiongozi.
1000 tu.
Sawa?
Yaani unazungumza do's and don't.
Kama kiongozi. Sawa?
Kuna miko ndio.
Hata ukiwa kwenye kamati pale kuna mambo mnaokubaliana unayachukua kama collective responsibility.
Ndio.
Wala sio maoni yako wewe, lakini unayakubali kama sehemu ya uongozi.
Ndio. Ndio.
Wala leo mimi sitoweza kusema kokote kwamba kulikuwa na moja mbili mimi sikuwahi kukubaliana nayo. Ndio maana nasema nimetoka hapa kusema off mic. Kuteulia pia ni mchakato. Sio kila kitu mimi nitakisema. Sawa? Mimi ni kiongozi. On top of everything, mimi ni kiongozi.
Ngozi.
Sawa kiongozi, ngoja tusubiri mapendekezo haya wakakufyatue kwanza.
Alafu tutarudi mezani.
Wakishakufyatua tutarudi hapa mezani tuje
Ndio
Sawa.
tuzungumze.
sehemu ya uongozi.
Sawa.
Yes.
Waswahili wanasema ngariba haogopi mkono.
Sawa.
Twende wakakunyoe kwanza nywele. Wakishakupasua kule tutarudi hapa sasa.
Ndio tutarudi.
Sehemu.
Tuje tuzungumze yani.
Mwenzako Mbwana Makata ndio tutakuja taarifa yake hii hapa.
Wamemnyoa nywele kule.
Mbwana Makata amefungiwa miaka 5. Si ndio? Na wao tutarudi nayo, na wao kosa lao ni nini?
Tutarudi nayo hiyo taarifa kabisa kabisa. Si ni kuzuia ama
Ni kuzuia,
Wamevuruga mchezo kwa makusudi.
kuvuruga mchezo exactly.
wamevuruga mchezo. Alafu kanuni ile inawaambia kwamba ukivuruga mchezo na wewe tutakuja nayo hiyo taarifa, tutakuja
Hiyo zuia.
Na wenyewe
nayo.
Na wewe unakuvuruga.
wanakuvuruga.
Ukivuruga mchezo na
Na
Na wewe
wewe
wenyewe wanakuvuruga.
unavurugwa.
Kwa shilingi 1000